Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Muda huu zimetoka taarifa mbaya hasa kwenye kiwanda cha burudani na kiwanda cha tasnia ya habari kutokana na mtangazaji Dida Shaibu amefariki dunia. Mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Hadija Shaibu maarufu kama Dida amefariki dunia jioni ya leo katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa. Dida ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 42, kifo chake kimetokea siku 10 toka wafuasi wake washuhudie ukimya katika mitandao ya kijamii, ambapo chapisho lake la mwisho mtandaoni lilikuwa ni Septemba 19, 2024, ambapo aliweka picha yake akiwa kwenye gari ikisindikizwa na wimbo wa Martha Mwaipaja Amenitengeneza. Kasomo TV tunatoa pole kwa wenzetu wa Wasafi Media, wafanyakazi wenzake, ndugu jamaa na marafiki na wengine wote walioguswa na msiba huu. Mungu amlaze pema ndugu yetu Dida. Endelea kuwa karibu na sisi kwa taarifa zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Muda huu zimetoka taarifa mbaya hasa kwenye kiwanda cha burudani na kiwanda cha tasnia ya habari kutokana na mtangazaji Dida Shaibu amefariki dunia. Mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Hadija Shaibu maarufu kama Dida amefariki dunia jioni ya leo katika hospitali ya. Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Muda huu zimetoka taarifa mbaya hasa kwenye kiwanda cha burudani na kiwanda cha tasnia ya habari kutokana na mtangazaji Dida Shaibu amefariki dunia. Mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Hadija Shaibu maarufu kama Dida amefariki dunia jioni ya leo katika hospitali ya. Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Muda huu zimetoka taarifa mbaya hasa kwenye kiwanda cha burudani na kiwanda cha tasnia ya habari kutokana na mtangazaji Dida Shaibu amefariki dunia. Mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Hadija Shaibu maarufu kama Dida amefariki dunia jioni ya leo katika hospitali ya. Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Muda huu zimetoka taarifa mbaya hasa kwenye kiwanda cha burudani na kiwanda cha tasnia ya habari kutokana na mtangazaji Dida Shaibu amefariki dunia. Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Muda huu zimetoka taarifa mbaya hasa kwenye kiwanda cha burudani na kiwanda cha tasnia ya habari kutokana na mtangazaji Dida Shaibu amefariki dunia. Mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Hadija Shaibu maarufu kama Dida amefariki dunia jioni ya leo katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa. Dida ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 42, kifo chake kimetokea siku 10 toka wafuasi wake washuhudie ukimya katika mitandao ya kijamii, ambapo chapisho lake la mwisho mtandaoni lilikuwa ni Septemba 19, 2024, ambapo aliweka picha yake akiwa kwenye gari ikisindikizwa na wimbo wa Martha Mwaipaja Amenitengeneza. Kasomo TV tunatoa pole kwa wenzetu wa Wasafi Media, wafanyakazi wenzake, ndugu jamaa na marafiki na wengine wote walioguswa na msiba huu. Mungu amlaze pema ndugu yetu Dida. Endelea kuwa karibu na sisi kwa taarifa zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Muda huu zimetoka taarifa mbaya hasa kwenye kiwanda cha burudani na kiwanda cha tasnia ya habari kutokana na mtangazaji Dida Shaibu amefariki dunia. Mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Hadija Shaibu maarufu kama Dida amefariki dunia jioni ya leo katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa. Dida ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 42, kifo chake kimetokea siku 10 toka wafuasi wake washuhudie ukimya katika mitandao ya kijamii, ambapo chapisho lake la mwisho mtandaoni lilikuwa ni Septemba 19, 2024, ambapo aliweka picha yake akiwa kwenye gari ikisindikizwa na wimbo wa Martha Mwaipaja Amenitengeneza. Kasomo TV tunatoa pole kwa wenzetu wa Wasafi Media, wafanyakazi wenzake, ndugu jamaa na marafiki na wengine wote walioguswa na msiba huu. Mungu amlaze pema ndugu yetu Dida. Endelea kuwa karibu na sisi kwa taarifa zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Muda huu zimetoka taarifa mbaya hasa kwenye kiwanda cha burudani na kiwanda cha tasnia ya habari kutokana na mtangazaji Dida Shaibu amefariki dunia. Mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Hadija Shaibu maarufu kama Dida amefariki dunia jioni ya leo katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa. Dida ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 42, kifo chake kimetokea siku 10 toka wafuasi wake washuhudie ukimya katika mitandao ya kijamii, ambapo chapisho lake la mwisho mtandaoni lilikuwa ni Septemba 19, 2024, ambapo aliweka picha yake.